Wakati wa Mtume Muhammad ilitangazwa vita ya Badri. Mmoja katika maswahaba alimwita mkewe, akamwagiza, akamwambia, mke wangu, tafadhali na kwenda kuipigania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha nyumbani. Maagizo yangu ni haya, tafadhali usitoke mke wangu, usitoke katika nje ya nyumba yako, katika eneo la nyumba yako usitoke, uwepo ndani ya eneo la nyumba yako. Wanawake wema ni wale wanaotii. Mwanamke alikuwa mwema na hivyo akaisikia amri ya mume wake. Lakini kama ilivyo kawaida ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa mitihani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mtihani kwa yule mwanamke. Naam, baada ya muda kadhaa mlango ukawa unagongwa. Mwanamke alipokuja kufungua mlango kutazama sura, akaona ni sura ya kaka yake, baba mmoja mama mmoja. Kamkaribisha kaka, akamwambia hapana dada, siwezi kuingia ndani, nimekuja kwa dharura. Dada, anaelezwa yule mwanamke, dada, baba anaumwa sana na hali yake ni mbaya, na tumkute akiwa hai au tumkute amekwisha kufa. Sasa nimetumwa na wazee nije dada nikuchukue tukamuuguze baba yetu, tukamlilie dua, tukamlilie kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada yule analia, anasema ni kweli kaka yangu, lakini mimi siwezi kutoka, siwezi kutoka kwa sababu mimi sijariziwa na mume wangu nitoke. Mume wangu ametoka na ameniachia usia ya kwamba nisije nikatoka nje ya nyumba yangu. Kwa hivyo kaka, siwezi. Nenda kawaambie wazee kwamba dada amekosa ruhusa, na iwapo atapata ruhusa atakuja. Tazameni wanawake hao ambao walikuwa na dini. Anaondoka mwanamke, kaka anaondoka. Dakika 5 baadaye mlango unagongwa tena, mlango unafunguliwa, ni kaka yake yule yule. Vipi? Anamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amekwisha kufa. Basi dada atakuzika, atakuzika dada, utoweza. Anamwambia wallahi kaka, siwezi, sitoki bila ruhusa ya mume wangu, sendi. Kawaambie kwamba dada amekosa ruhusa kweli, na maumivu ya kuondokewa na baba yangu, lakini siwezi kukosa radhi ya mume wangu, kwa kuwa mwenye kukosa radhi ya mumewe amekosa radhi ya Mwenyezi Mungu. Siko tayari, nenda kawaambie. Basi wanaondoka kuzika. Muda kidogo vita ya Badri inamalizika. Yule jamaa swahaba yule anarudi nyumbani, anapata habari kutoka kwa mkewe kwamba bwana, kulikuwa na taarifa za ugonjwa na sasa mzee ametutoka katika dunia. Hajamaliza ujumbe, Mtume Muhammad anatuma mjumbe ya kwamba nendeni mkamueleze yule jamaa ya kwamba baba wa yule mke wake Allah ameshamsamehe na yuko fil janna. Na sababu ya kumsamehe Allah ameridhia, Allah ameridhia. Yule baba amemuongoza binti yake kiasi mke wa binti yake yule akajua thamani ya mume, akamtii mumewe. Allah jambo hilo limemridhisha mno, kwa hivyo Allah amemsamehe madhambi yake. Tazama, kumbe unapomtii mume we mwanamke, hata wazazi wako wanasamehewa madhambi yao. Leo yako wapi? Yako wapi? Leo mwanamke wako aletewe taarifa mama anaumwa, wallahi kashabeba mabegi, kashaogesha watoto, ana pesa atakopa kwa jirani na deni atakuachia wewe, akirudi atalipa. Ata mwambieni akupeni hela huyo, mimi siwezi kumwacha mama yangu anaumwa. Wallahi usipomuwahi utakuta tayari hakuna cha simu, hakuna cha taarifa. Wewe unakuja unakuta makufuri tu, vipi? Oho, nyumba nzima hapa kuna taarifa imeletwa, na inawezekana hiyo taarifa yenyewe pengine si ya kweli, tayari kafa huko. Je, hajaingia motoni huyu mwanamke? Ndio maisha yetu ndugu zangu, tunaishi nao wanawake hivyo. Tuna salama kwa maisha haya? Kuna salama?